Ijumaa ya leo kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis atafanya ziara ya kidini nchini Iraq licha ya uwepo wa matukio ya kigaidi pamoja na mlipuko wa ugonjwa wa Corona. Hii ni ziara ya kwanza rasmi ya Papa Francis nchini humo na safari yake ya kwanza ya kimataifa tangu kuzuka kwa janga la COVID-19. Safari hiyo ya siku 4 inakusudia kuimarisha mahusiano ya kidini pamoja na kuwatia moyo Wakristo ambao wanaonekana kupungua kwa kasi huko. Papa Francis atakutana na kiongozi wa Kiislamu wa dhehebu la Kishia, pia kufanya sala huko Mosul na kuhudhuria misa katika uwanja wa michezo. Ikumbukwe kuwa Papa John Paulo wa Pili aliwahi kufuta mpango wa safari yake nchini humo mwishoni mwa mwaka 1999 baada ya mazungumzo kati yake na rais wa wakati huo wa Iraq, Saddam Hussein kuvunjika. Ikumbukwe kuwa Papa John Paulo wa Pili aliwahi kufuta mpango wa safari yake nchini humo mwishoni mwa mwaka 1999 baada ya mazungumzo kati yake na rais wa wakati huo wa Iraq, Saddam Hussein kuvunjika. Ndani ya miongo miwili tangu wakati huo, moja ya jamii ya zamani ya Wakristo duniani imeshuhudia idadi yake ikipungua kutoka milioni 1.4 hadi karibu wafuasi 250,000. Hata hivyo, saa kadhaa zilizopita kulitokea shambulio la rocket dhidi ya kambi inayokaliwa na wanajeshi wa Marekani siku ya Ijumaa. Papa haonyeshi wasiwasi wowote juu ya hilo na ameendelea kusisitiza kuwa ataendelea na mpango wa ziara yake. Kutokana na sababu za kiusalama na kuongezeka kwa viwango vya maambukizi ya COVID-19, Papa mwenye umri wa miaka 84 atafanya ziara hiyo huku akichukua tahadhari zote za kiafya. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews. Lakini pia usisahau kupakua app ya TSN ambayo hiyo itakuwezesha kuyasoma magazeti yako pendwa kabisa, yani gazeti DailyNews, lakini pia gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, na lile gazeti la michezo ambalo linatoka kwa wiki mara moja, gazeti la SpotiLeo.